Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna-Claire Shija, na kwenye hii channel kama kawaida huwa naongelea masuala yanayohusu maendeleo, tunapeana maarifa, tunatiana moyo na kuonyeshana mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutuwezesha kupata mafanikio kwenye maisha yetu. Karibuni sana, na kama kawaida hii video inadhaminiwa na vitabu vyangu vitatu ambavyo nimeviandika, vitabu vya ushauri wa maisha. Kimoja kinaitwa Thubutu Kufanikiwa, cha pili kinaitwa Mwanamke wa Thamani, na kitabu cha tatu kinaitwa Siri za Kuishi Maisha ya Furaha. Kupata vitabu vyangu utaangalia hapo kwenye description box, nitakuachia namba yangu ya simu. Karibu sana, bila kupoteza wakati, naomba tuende kwenye video, kwenye topic ambayo nimeandaa kuizungumzia leo. Ustawi wa taifa lolote duniani unaanzia kwenye ngazi ya familia. Masuala ya familia yakiwa yamekaa vizuri, basi hata ustawi wa kimaendeleo unaweza kupatikana. Kwa hivyo hata katika taifa letu ni lazima kuzingatia sana swala la maendeleo ya kijamii, ustawi wa kijamii, ili taifa liweze kukua vizuri na kuweza kupata watu wenye mchango mzuri zaidi katika kuboresha maendeleo yake na katika kupiga hatua za kimaendeleo na katika kupata mafanikio kuanzia kwenye ngazi ya familia na mpaka kwenye ngazi ya taifa. Sasa nimeshtushwa sana na taarifa ambayo nimeisoma katika vyombo vya habari kama wiki hii ambayo ndo tunaimalizia, ikiwa inazungumzia swala la ndoa kuvunjika. Takriban kwenye huo utafiti imeonyesha ndoa 300 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Imeonyesha kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini naamini ina reflect pia katika mikoa mingine, pengine sio kwa kiwango hiko, lakini pia na kwenyewe lazima tatizo la kuvunjika kwa ndoa limekuwa ni kubwa katika nchi yetu. Sasa sisi kama wanajamii tunapopata taarifa kama hizi, si taarifa za kufurahisha na ni taarifa ambazo zinatutaka tuweze kutafakari, tuweze kujua chanzo cha tatizo, lakini tuweze kujua pia ni kwa namna gani hili tatizo linaweza likapatiwa ufumbuzi. Mimi ninao mawazo yangu, nitapenda pia kusikia ya kwako kupitia hapo kwenye comment. Ukiniambia na wewe unafikiri nini ni chanzo kinachopelekea changamoto hii ya ndoa kuvunjika kwa wingi katika jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini pia nini kinaweza kuwa suluhisho, kwa sababu tukiruhusu familia kutokuwa stable, familia kutokwenda vizuri, tutatengeneza pia watoto ambao hawakuwa katika malezi mazuri ya familia, na hawa ndio baadaye wanakuja kuwa vijana wa taifa na ndio wanakuja kuwa baadaye wasimamizi wa taifa letu. Kwa lazima tuangalie familia kuweza kukaa vizuri ili taifa letu kuweza kupata maendeleo stahiki. Sasa tukienda kwenye chanzo, kwa mawazo yangu mimi nafikiri vyanzo viko vikubwa viwili ambavyo wenyewe vinakuwa vina vingine ndani yake vidogo vidogo. Kwanza, kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana katika nchi yetu, na tamaduni zetu kwa ujumla za Kiafrika zimeendelea kupungua kadri utandawazi unavyoongezeka, teknolojia imekuwa makubwa, matumizi ya mitandao ya kijamii makubwa sana. Kwa bahati mbaya, baadhi ya watu mitandao ya kijamii kwa uzuri, malengo mazuri, malengo mabaya, kusambaza mambo ambayo yako nje na utamaduni wetu, yako nje na hulka zetu sisi kama Watanzania na Waafrika kwa ujumla wake, mambo ambayo yapelekea sasa kuleta athari ambazo zinakwenda mpaka kwenye uvunjikaji wa ndoa na familia kwa ujumla ndani ya jamii yetu. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi wamekuwa si waaminifu na imeonekana kama ni jambo la kawaida kutokuwa mwaminifu katika ndoa. Sasa kutokuwa mwaminifu ni tatizo la kimaadili, ni tatizo la kitabia, ni tatizo liko kwenye jamii yetu na lazima linaleta mchango mkubwa sana katika ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hivyo katika mahali sasa watu wanaona kwamba wanaweza wakafanya vyovyote wanavyojisikia, ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, lakini anaweza akaamua akawa tena na mtu mwingine na anaona ni jambo la kawaida ama ni jambo ambalo hapaswi kuhojiwa. Mambo kama haya yanaleta migogoro kwa sababu upande wa pili hautaona unatendewa haki na mwisho wa siku ni ndoa kuvunjika. Lakini ukiachana na hivyo, watu wengi ninavyoona kwa miaka yetu ya hivi karibuni, tumekuwa hatuichukulii ndoa kama kitu cha thamani, kama kitu kinachostahili uzito unaostahili. Kwa hiyo tunaichukulia kwa wepesi, kwa hiyo kuingia kwa wepesi na kutoka imekuwa wepesi, na hayo yote ni kutokana na mmomonyoko wa maadili. Lingine ambalo linapelekea na mmomonyoko wa maadili ni kwenye ndoa kwa sababu sahihi za kuingia katika hiyo ndoa. Yaani watu wengi ambao anaamua tu kumuoa mtu fulani kwa sababu ana uwezo wa kifedha au anapata katika maisha kwa kuwa na mtu fulani kwenye ndoa. Kwa upande mwingine pia wana kigezo kikubwa kimekuwa ni mali na pesa katika kuolewa. Mtu ambaye ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa mali, basi mimi bila kuangalia tabia zake kama zinaridhisha ama zinaendana na mimi, anaamua kuolewa na yule mtu. Wengine anaingia kwenye ndoa kwa sababu anataka tu kutoa nuksi. Sasa watu wanasema mradi tu nitoe nuksi kwamba sijaolewa. Anaona kuolewa kama ni achievement ambayo anahitaji kuifikisha hata bila kuzingatia kwamba anapata hii kwake. Na wengine, niko mifano mingi sana. Wengine wanaamua, yani anaoa kwa sababu tu ameona amekutana na binti fulani ambaye ana muonekano mzuri wa nje, sura nzuri, ana shepu nzuri, kwa hiyo anaamua kumuoa bila kuangalia kwa undani kwamba tabia za huyu mtu, je, zinaendana na mimi? Je, tutaweza kuishi sawasawa? Je, nitaweza kuvumilia mapungufu yake madogo madogo ya kibinadamu? Na je, yeye ataweza kuvumilia pia mapungufu yangu madogo madogo ya kibinadamu? Vigezo hivyo vinakuwa havizingatiwi. Kwa ni kuharakisha tu, nimepata binti mrembo. Wengine wanaoa kwa kuwakomesha watu waliowahi kuwa nao, ama wanaolewa kwa kuwakomesha watu ambao waliwahi kuwa nao, kwamba sasa unione wewe uliniacha na mimi naharakisha kutaka kukomesha kwa kuolewa, ameonyesha nia ya kutaka kunioa. Wengine wanaolewa kwa kutokuwa tu na kujiamini, yaani anaona potelea mbali, wacha niolewe niondoke hapa kwa wazazi kwanza. Zile pressure za kijamii, nimesemwa sana, kila siku ndugu wananiuliza nitaolewa lini, nitaolewa lini. Mwisho wa siku anaamua tu kuolewa. Mwingine anaolewa kwa sababu anataka avae tu lile shela, yaani na yeye ajione ameitwa bibi harusi, bila kuzingatia kwamba kile kitendo cha sherehe ya harusi ni kitendo cha muda mfupi sana. Baada ya hapo yanakwenda kuanza maisha halisi ya mume na mke ambayo yatakuwa sasa ya uhalisia wa changamoto za kila siku za kimaisha, na kwa wote pamoja kuweza kukabiliana nazo kwa utulivu na kwa kuweza kuendelea kuishi maisha ya furaha. Kwa hiyo bila kuzingatia hayo yote, mtu anaamua tu, kwa vile mimi nataka kuvaa shela, acha niolewe na huyu mbaba yoyote ambaye amejitokeza mbele yangu, mimi nitamkubali. Lakini mwisho wa siku anashindwa kuvumilia tabia za yule baba. Kwanza anaanza kumuona ni mbaya, yani mtu mwenyewe kwanza ni mbaya, lakini anakuja kumuona harusi imeshafungwa, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakiona ndo anataka kukithibitisha kimeshapita, ambao ndo sherehe ya harusi. Kwa hiyo uhalisia unaanza kukick in na matatizo yanaanza. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana za kimaadili ambazo tunapaswa na sisi kama wanajamii tusikae pembeni katika kuzisemea. Kama mzazi, tusizingatie tu kuwasomesha watoto katika elimu ya darasani, ukaona umelipa ada, umenunua uniform, umenunua vitabu vya academics, ukaona umemaliza. Tuende mbele katika jukumu la kuwafundisha watoto wetu wangali wadogo masuala mbalimbali kulingana na kiwango cha umri wanachokuwa wako nacho, masuala yanayohusu maisha, namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini kuwapa knowledge ya maisha na namna ambavyo wanapaswa kuenenda ili kuweza kubalance masuala ya masomo ya darasani ambayo ni academics, pamoja na kubalance masuala ya kimaisha ambayo ndo atakuja kukutana nayo akishamaliza masomo yake ya darasani. Sasa ukiachana na upande wa mmomonyoko wa maadili, sababu nyingine kubwa inayofuata ni watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Sasa mtu anayeishi kwa hofu ya Mungu hasubiri kwamba mume wake ama mke wake amfuatilie ili yeye ndio aweze kubehave vizuri, aweze kuwa na tabia njema, aweze kufanya mambo yale yanayotakiwa kufanya kama mke ama mume wa mtu, aweze kujiheshimu, aweze kuenenda kwa ujumla wake katika namna ambayo inafaa. Hata subiri iwe hivyo. Yeye hofu yake ya Mungu ndio itakayomuongoza kutenda yale matendo ambayo anatakiwa kutenda, whether anafuatiliwa na mwenza wake ama hafuatiliwi, lakini hofu ile ya Mungu ndio inamfanya Yeye ajue kwamba anatakiwa kujiheshimu, anatakiwa kumheshimu mke wake, anatakiwa kumheshimu mume wake, anatakiwa kumpenda na kumjali mwenza wake na kufanya yale ambayo anastahili kama mume wa mtu au mke wa mtu. Kwa hivyo watu wengi hofu ya Mungu ikiwa imewatoka, basi maana yake wanaweza kufanya matendo mengi ya ujumla ambayo hayapendezi na ambayo mwisho wa siku yanaleta migogoro mikubwa sana ndani ya familia na kupelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika tena ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kama jamii, viongozi wa dini, tumkimbilie tu Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa salama, kwa sababu at the end of the day, yani huwezi ukasema kwamba utafanikiwa kumfuatilia mtu mzima mwenzio eti uweze kumdhibiti. Na kuna wale ambao wanasema huu tabia zake, yani anaona kabisa tabia hazieleweki tangu mwanzoni, aidha mtu ni mlevi sana ama ni muhuni sana, anaziona tangu akiwa bado wako kwenye urafiki, lakini anasema mimi nitamrekebisha. Hakuna mwanadamu mtu mzima unayeweza kujipa jukumu la kumrekebisha na akarekebishika. Mtu anajirekebisha yeye mwenyewe akiwa ameamua kukubali kujirekebisha, lakini sio kwa nguvu zako wala kwa efforts zako kwamba utamlazimisha, kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa mke, sasa nitamcontrol aweze kubehave kwa namna mimi ninavyotaka, ama mimi tayari nimeshakuwa mume wake, nitamcontrol kwa namna ambavyo nataka awe na atakuwa. Hapana, ni vizuri yani kama unaona ni tabia ambazo kweli ukiwa naye ndani ya ndoa hautaweza kuzivumilia, ni afadhali ukaahirisha hiyo ndoa hata kama imefika kwenye hatua za watu kuchangia michango, ili ujiepushe na maumivu mengine makubwa zaidi na gharama kubwa zaidi utakayoilipa baada ya hiyo ndoa kufungwa. Utakuwa umepoteza gharama za kifedha, lakini utakuwa umeingia tena kwenye gharama za maumivu mengine ya kihisia, kwa sababu ndoa itafika mwisho, hautaweza kuirekebisha ama hautaweza kuishi vizuri na huyo mtu. Kwa hiyo sababu ni hizo kuu mbili: mmomonyoko wa maadili kama nilivyoeleza, lakini pia na watu kutokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na kwa kuongezea watu kutokuwa na elimu ya maisha pia. Kama haya mambo ninayoyaongea, kuna baadhi ya watu anaweza kuwa ni kitu kinamsumbua au kinazunguka kichwani kwake, lakini hana uhakika kwamba kipi kitu sahihi ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kama wanajamii, wazazi na wanajamii kwa ujumla, tusichoke kuelimishana, na viongozi wa dini tusichoke kufanya kazi yetu, lakini vile vile sisi wenyewe vijana ambao ndo tunakwenda kuingia kwenye ndoa tusiache kutafuta maarifa kwanza, ili tujue kwamba tunapoliendea jambo kubwa kama hili tunaliendea katika namna ambayo itakuwa inaleta tija kwenye maisha yetu na hatuendi kuongeza idadi ya zile ndoa 300 ambazo zinavunjika Dar es Salaam na pengine hata katika mikoa mingine. Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kuweza kunisikiliza kwenye hii video mpaka hapa mwisho. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kunisupport. Kama haujasubscribe kwenye hii channel, please please naomba usubscribe, like hii video, tafadhali comment, nipe pia wewe mawazo yako. Unaona sababu ni zipi ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika kwa wingi sana, lakini pia suluhisho ni nini? Na mpaka wakati mwingine tena, siku zote nawatakia mafanikio.